Kwamba in the book of John chapter 16 verse 32 akasema ya kwamba Biblia inasema John 16:32, tazama saa yaja namu imekwisha kuja ambapo mtatawanyika kila mmoja kwao kwao na kuniacha mimi peke yangu, walakini mimi si peke yangu, kwa kuwa Baba yupo pamoja nami. Bwana asifiwe. Nataka niseme ya kwamba yule aliyekuhakikishia ya kwamba hatakuacha hapungukiwi. Praise be to God. God will never get weary. Praise be to God. God will never be tired. Praise be to God. God will never forsake you. Praise be to God. Bwana asifiwe. Ambia jirani yako, Mungu hatakuacha. Praise be to God. Siku ya leo kuna mtu mwenye ananitarajia niende katika fundraising yake, lakini nimepungukiwa siku ya leo, sina uwezo. Praise be to God. But God hatamuacha. Bwana asifiwe. Ukisoma maandiko inasema ya hivi, hata ikiwa baba yangu au wazazi wangu wataniwacha, Mungu hataniwacha. Praise be to God. Na hayo maandiko iko katika Zaburi. Praise be to God. Wacha tusome katika Zaburi. Biblia inasema, inaendelea hata kusema ya kwamba mzazi anaweza kuacha mtoto aliyemzaa, lakini Mungu hawezi kukuacha. Praise be to God. Nataka siku ya leo tukaweze kuongea kwa ajili ya huyo ambaye hatatuacha. Praise be to God. Bwana asifiwe. Praise be to God. Bwana asifiwe. Maandiko inasema hivi, Psalms 27 verse 10 inasema, baba yangu na mama yangu wameniacha, bali Bwana atanikaribisha kwake. Bwana asifiwe. Yohana 9 huwa inaongea kuhusu wakati mmoja wanafunzi wa Yesu wakamtazama mtu ambaye alizaliwa akiwa kipofu, na maandiko inasema wakauliza, je, kwa nini huyu mtu akazaliwa akiwa kipofu? Maandiko inasema Yesu akasema aliumbwa hivyo ili Mungu akaweza kujitukuza na yeye. Maandiko inasema Yesu akampaka yule kipofu matope macho, akamwambia aende akaoge katika mto wa Siloamu. Bwana asifiwe. Na alipoenda, Biblia inasema akaona. Wafarisayi wakaja kwake wakamuuliza, wewe si ni wewe uliyekuwa kipofu? Akasema mimi ndiye. Wazazi wake walipoulizwa wakasema huyu mtu amefikisha miaka ajisemee yeye mwenyewe. Praise be to God. Juu waliogopa Wafarisayo. Bwana asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba yule mtu alifika pahali akaulizwa, nani aliyekuponya? Bwana asifiwe. Na walikuwa namuuliza, nani aliyekuponya siku ya Sabato? Akasema huyo aliyeniponya mimi sijui mabaya yake, bali alinipaka matope akaniambia nikaoge katika mto wa Siloamu. Bwana asifiwe. Biblia inasema akatupwa nje, akamkuta Yesu mahali pale. Praise be to God. Wacheni niwaambie kitu, jifunze kutembea pamoja na Mungu. Bwana asifiwe. Praise be to God. Na ndiposa nataka nikuambie hata wale waliotuacha katika hili kanisa, praise be to God, watasikia Mungu ametujia. Bwana asifiwe. Walifika pahali pengine wakaona hili kanisa haliendi mbali, wakafikiria limeisha. Praise be to God. Wakalitazama, praise be to God. Hata Jona alipopewa ujumbe, maandiko inasema akaambiwa, nenda uambie watu wa Nineve, nitawaangamiza, nimewapa siku 40 ndiposa wakaweze kutubu dhambi zao. Maandiko inasema Yona katika Jona chapter 4 akaenda akaketi pahali akatazama Nineve aone kukimwagwa moto, lakini maandiko inasema akaona hakumwagwi moto. Bwana asifiwe. Akakasirika. Praise be to God. Sijui ni watu wangapi wakituona Wakigojea tumalizike, wanaona hatumaliziki, wanashikwa na hasira. Praise be to God. Bwana asifiwe. Na ndiposa nakuambia afadhali watu wote wakuondokee, lakini Mungu asikuondokee. Bwana asifiwe. Juu watu wanaweza kuwa hawana uwezo wa kukusaidia. Praise be to God. Unaweza fika pahali hata watu watatusindikiza kaburini, watu wache. Praise be to God. Wale watakuwa kilia, wataenda wakule na wakunywe na wasahau. Praise be to God. Lakini Mungu atavuka nasi hata katika daraja ya kifo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo afadhali kumtumikia Mungu, na ndiposa tunaambiwa first seek the kingdom of God and others shall be added unto us. Praise be to God. Bwana asifiwe. Matendo ya Mungu ni ya ajabu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunasema ya kwamba God will never forsake you. Praise be to God. Even in the time of distress, praise be to God. God will never forsake us. Praise be to God. Hata changamoto zile ambazo tumepitia, tumekuwa tukipitia katika hili kanisa, Mungu huwa anataka aone msimamo wako uko wapi wakati wa shida. Praise be to God. Hata Biblia inauliza Psalms chapter 11 verse 3, misingi ya dunia inapotikiswa, je, mwenye haki atafanya nini? Praise be to God. Mwenye haki atatumainia Mungu. Bwana asifiwe. Tuwe na watoto tuwe hatuna, tuwe na mabwana tuwe hatuna, tuwe na wake tuwe hatuna. Bwana asifiwe. Katika hii dunia you will never be complete. Praise be to God. Tell your neighbor you will never be complete. Bwana asifiwe. Praise be to God. Juzi it was kuna siku yenye nilikuwa watu wa county government wakaja, nikaambiwa niwapelekee hizi mashine. Praise be to God. Ndiposa zikaweze kutumika mahali pale, lakini nikawa nilikuwa natarajia nizipeleke nyumbani. Ikawa kesho yetu tulikuwa twende Teru, kwa hivyo nikawa na shida ya transport or mean of transport. Kwa hivyo mtu mmoja nikamwambia, si kesho tutaenda na wewe unibebee hizi mashini kulipe zile pesa huwa nalipa tuktuk. Akaniambia hakuna shida. Akaniuliza zinaenda wapi jioni hii, nikamwambia nazipeleka pahali. Akaniambia siwache zikalale kwa duka kwangu. Bwana asifiwe. Nikawa nina magumu juu sitakangi vitu vyangu zilale pahali pengine. Bwana asifiwe. Juu sijui ulinzi wa pale uko aje. Bwana asifiwe. Lakini nikakubalia, lakini moyo wangu niliposikia ya kwamba nina shaka, I told God, praise be to God, give me protection, praise be to God, kwa kuwa wewe ndiwe huwa unatulinda. Bwana asifiwe. Na wacha nikwambie, hata tukinunua gari, Baba Alex, praise be to God, hata tukinunua pahali hatutaridhika. Bwana asifiwe. Tena tutaanza kujiuliza ile gari italala nje na tukikuta imeibiwa. Bwana asifiwe. Lakini ukweli hautaingiza kitandani. Bwana asifiwe. Hautaingiza kwa mfuko. Praise be to God. Kwa hivyo nataka nikwambie, we will never be complete. Praise be to God. And it is good to trust our God. Bwana asifiwe. Ni vizuri kumtumainia Mungu. Bwana asifiwe. Na ni vizuri kujua Mungu hatatuacha. Praise be to God. Nataka tukaweze kusimama. Ambia Mungu, mimi nami Mungu sitakuacha. Bwana asifiwe. Praise be to God. Nataka tukaweze kuimba pambio moja, kisha twende mbele za Mungu tumalize ibada ya siku ya leo, na Mungu ataweza kutubariki. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Tusimame zote. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Oh, Jesus. Hallelujah, Jesus. We worship you, Lord. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Tuinuke zote kwa miguu yetu, jina la Yesu, tuimbe huu wimbo. Hallelujah, Jesus. Ha ya jina la Yesu ni ngome yangu, Maisha, lakini Mungu hajakuacha, atazidi kuwa pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Israeli. Ni asante Mungu mwenye nguvu, asante kwa kuwa Mungu umekuwa pamoja na hao watu wakati wa changamoto, ulikuwa pamoja na wao katika jina la Yesu Kristo. Hautawawacha Mungu wa ajabu, utakuwa pamoja na wao katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu. Oh God, you are not going, oh Jehovah God, to forsake them, O King of glory, or to leave them, O Jehovah God. You are the same today, tomorrow and forever, O Jehovah. Katika jina la Yesu Kristo, hata hii wiki ambayo tutakayoianza siku ya leo, Mungu wa ajabu, tunakuomba Mungu wa Israeli, masaa yenye yamebaki ukaweze kuwalinda hao watu, ukaweze kuenenda pamoja na wao, usiwanyime chakula cha kuwapa watoto wao, usiwanyime mavazi ya kuwavika watoto wao, usiwanyime pesa ya school fees, Mungu wa ajabu, usiwanyime ulinzi wako, usiwanyime afya, usikubalie maadui zao matamani ya roho yao ikaweze kutimia katika jina la Yesu Kristo. Ninawawacha mikononi mwako. Oh God, I pray, oh Jehovah God, that you may command your angels, oh Jehovah God, to give them protection, oh Jehovah God, in the name of Jesus Christ, O King of glory. Bless them, oh Jehovah God, with finances, oh Jehovah God. They are not going to lack, oh Jehovah God, in the name of Jesus Christ, O King of glory. Hawatakusafa Mungu wa ajabu, utakuwa pamoja na wao katika jina la Yesu Kristo. Hakuna wa kufanana na Bwana, hakuna wa kufanana na we, hakuna wa kufanana na Bwana, hakuna wa kufanana na we, nikawa chini yeye akaniinua, hakuna wa kufanana na we, wakaniacha yeye hakuniacha, hakuna wa kufanana na we, walininena wewe hukuninena, hakuna wa kufanana na we, nikaanguka wewe ukaniinua, hakuna wa kufanana na we, twakuinua, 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 hakuna wa kufanana nawe. Baba, na wakabidhi hawa watu mikononi mwako. Masaa yenye yamebaki, mkono wako ukawe juu yao. Wewe ndiwe uliyetokea Yakobo wakati alipokuwa na mtoroka nduguye Esau, kwa kuwa alikuwa anataka kumwangamiza, na neno lako linasema ukamtokea katika Betheli. Neno lako linasema ya kwamba alipofika pahali akasikia kusinzia, bali aliweza kuchukua jiwe akalilalia, au kaona malaika wako wakiteremuka na wengine wakipanda, akasema kwa kuwa ni hakika Mungu yuko mahali hapa. Neno lako linasema ukamtokea katika jina la Yesu Kristo. Ninawakabidhi hao watu mikononi mwako. Asante kwa kuwa Mungu utaamuru malaika wako wa vita wakaweze kuwapigania. Hawatakufia barabarani, hawatavunjika mifupa, hawatamwaga damu zao njiani. Baba, utawapatia miaka mingi kama vile ambavyo umenena katika Zaburi 91:16 ya kwamba utatupatia miaka mingi mpaka tukaweze kuridhika duniani katika jina la Yesu Kristo. Twakabidhi wake zetu mikononi mwako, wakabidhi bwana zao mikononi mwako. Asanti kwa wale huwa wanawalisha chakula, asanti kwa wale ambao huwa wanawapa tumaini, asanti kwa wale huwa wanawapa faraja, asanti kwa wale huwa wanatununulia vitu zile ambazo huwa tunauza, asanti kwa wale ambao huwa wanatuletea kazi. Tunaitisha kazi kuanzia dakika hii na tunapoendelea hata hii wiki Asante kwa sadaka tumekutolea, asante kwa mili yetu tumeileta madhabahuni haya. Utubariki na ukazidi kutupa afya. Tunaomba Mungu wa ajabu ukanyamazishe kila ulimi. We pray, O King of Glory, that you may paralyze every hands, O Jehovah God, that the devil is planning to use, O Jehovah God, to destroy our life, O King of Glory. And we will never be destroyed, O King of Glory, in the name of Jesus Christ, O King of Glory. Command your angel fire to surround us, O King of Glory, and your angel also to protect us, O King of Glory. When we go and come back, O Jehovah God, we will never lack food, O King of Glory, or lack peace, O Jehovah God, or lack finances, O Jehovah God, or lack good health, O Jehovah God. You will be together with us, and you are going to accept our sacrifices, O King of Glory. In the name of Jesus Christ, we pray and believe. Amen. Amen.